Timu yangu kuisaidia kupata matokeo haya ilikuwa jambo la muda mrefu na leo tumekuja kulitimiza tu. Kwa maana hiyo tunashukuru Mungu kama wachezaji, na mimi nashukuru kwa kupata tunzo hii mechi ya kwanza, na washukuru pia wachezaji wenzangu kwa sababu tumesaidiana sote mpaka kuhakikisha tunaipata hii tunzo. Ilikuwa vigumu kumkabili kama mchezaji kama Lusajo Waziri ambao ligi iliyopita alikuweko miongoni mwa wafungaji ambao wanatajwa katika ligi yetu, ni kitu kigumu sana, lakini kwa nini tumewakaba? Maana yake sisi tumejiandaa na maandalizi yetu yalikuwa mazuri zaidi, na ndio maana tukapata ushindi siku ya leo.
Mchezo ulikuwa mgumu, kila timu imejiandaa kwa sababu ndio mechi za kwanza, kila timu bado ina nguvu na mchezo umemalizika salama, tunamshukuru Mungu.
Na hili nilisema kama unavyosema kwamba wachague mapigo tuwape mwendo, wachague mwendo tuwape mapigo, na nilisema mwenye kiranga aliliwi wala alaliwi matanga. Hawa Dodoma Jiji walikuwa na kiranga, yaani kuja kukutana na Mashujaa mechi ya mwisho msimu uliopita, alafu umekuja kukutana nao tena Mashujaa msimu wa 24 25 mechi ya kwanza. Maana hawa wana kiranga, yani kwamba tunamaliza nao alafu tumeanza nao. Kwa hiyo nilihakikisha hili na niseme kabisa kwa dhati, nishukuru benchi la ufundi chini ya Mwalimu Baresi, niwashukuru management ya timu kwa maana ya Mashujaa. Yaani kimsingi msimu huu tumejipanga. Pointi zote 15, timu zote 15 zikija hapa Lake Tanganyika zitaacha pointi. Yaani maana yake sio kwamba eti watapata sare, watapata kushinda, yani wote watafungwa. Na iko nakwambia kila mtu atakunywa kikombe kulingana na dozi ambayo anaitaka yeye kupewa. Na niseme kuna ugonjwa wa raha mpya umeingia. Yaani ugonjwa mpya wa raha na ziwa limefunguliwa. Kwa hiyo watu wale migobuka, watu wale kule, watu wale dagaa. Yaani hii fulani nakuwa nayo hii timu mimi itanitia kichaa. Sababu anaingia moto, anayetoka moto, yani kila kitu ni.
Sisi tulikuwa tunawaforce sana. Tumesema lazima tuwaforce na tumeweza kufanikiwa kuwatia goli la mapema kwa sababu tulikuwa tunatumia attacking. Tulikuwa tunatumia sana mipira mirefu kipindi cha kwanza. Tunacheza pasi mbili tatu, alafu tunatakiwa tutoke tuweze kuwafika kule haraka na tumefanikiwa hicho. Kikubwa zaidi ni wachezaji kuona walikuwa wamechangamka zaidi katika safu ya attacking ambao tu washambuliaji walikuwa wako vizuri, wako very fast, na kitu ambacho kimetusaidia kipindi cha kwanza. Lakini kipindi cha pili kama unavyojua mpira ni mabadiliko. Kipindi cha pili nao Dodoma walikuwa wanajaribu sana kucheza mpira, lakini muda mwingi tunawalazimisha wacheze kwao ili sisi tuweze kurudi kujipanga, na hicho ambacho tumefanikiwa, pamoja na kuwa walikuwa wamedominate vizuri katika maeneo yao, lakini sisi muhimu tulikuwa tunasema kuwa tukabie katika zonal marking yetu.
Dada, habari yako?
Nzuri.
Unajisikiaje?
Nasikia furaha sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Mariam Godian Mtakomela kutokea Bukoba, mjasiriamali wa soko la Nazareti, muuza matunda. Ndiyo.
Unajisikia
Mashujaa nawapenda sana. Mashujaa wako vizuri, wadogo zangu nawapenda, Mungu awabariki. Kigoma yetu sisi ilikuwa chini sana kwa mechi zetu za mpira, lakini Mungu amesema subira mina rahmani. Subira yetu imekuwa ni nzuri na Mungu anaendelea kutupa maua yetu. Mashujaa nawapa maua yao. Kocha, viongozi wote wa timu yetu ya Mashujaa, napenda waendelee kuwaboresha hawa watoto ili kusudi kwa mbeleni tutakuwa tuko vizuri zaidi, ila tumefikia kiwango kizuri, nimekipenda na ninakipenda sana.
Kwa sasa hivi, kwa sababu wiki iliyopita tulikuja kuangalia mchezo mwingine, walikuwa wanacheza na timu jirani ya Burundi, walikuwa ndio kwanza ni utambulisho, lakini kwa sasa hivi mpira ulivyoanza, wakiendelea hivi hivi itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu wanatia moyo, mpira wanacheza vizuri bila shida yoyote. Hiyo niliiona, lakini pia wachezaji wa Mashujaa wamejipanga kwa usajili wa sasa hivi, wachezaji wamejipanga, wamekuwa wako vizuri sana. Pia na Dodoma Jiji wamekuja wamejipanga wao, lakini wamekutana huku tayari tumejipanga zaidi.
Unawaambia nini wanaokutazama?
Nawaambia jamani, mechi zikitokeza Mashujaa huku uwanja wa Lake Tanganyika, wana Kigoma wote tujitahidi kujitokeza, tuwape moyo Mashujaa wacheze vizuri. Unajua uwanja unapokuwa umejaa watu wanawashangilia kidogo, na wenyewe wanapata moyo, wanacheza, wanapewa, ukisema wanafurahi. Sasa kuliko uwanja uko wazi.
Kwa majina naitwa Amadi Yasini Omari, ni mkazi wa Kigoma. Kwa kweli mimi kama mtu wa mkazi wa Kigoma nimefurahishwa swala na mechi hii, hasa ikiwa izingatia ni mechi ya kwanza na tumepata ushindi.
Hii kwetu inatupa matumaini kama watu wa Kigoma na tunatarajia makubwa. Target yetu kubwa, nafasi iliyoisha tulishika nafasi ya 9, lakini sasa tuna malengo makubwa zaidi angalau tufike nafasi ya 4. Kwa hiyo kwa mchezo nilioona leo, kwa kweli matumaini yapo, tunaweza tukafikia malengo. Yeah.
Na timu hii ya Mashujaa kabisa. Hivyo ndivyo na washabiki wanaendelea kupatia vitu mbalimbali na bashasha kubwa sana.